Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita baba alizungumza vitu kadhaa. Ninasema na napenda kuwatia moyo kuwaambia kwamba ni vizuri kuandika kama una dari ama daftari lako, basi ni vizuri kufanyaje? Kuandika. Lakini kama unatumia kwa simu ni vizuri. Katikati ya wiki nilisema kwa nini ni muhimu kuandika. Amina. Kuna siku utavihitaji hivyo vitu. Haleluya kanisa. Amina. Ya, Jumapili iliyopita alizungumza kama kuna vitu unavyopaswa kufahamu kabla ya kuweka nadhiri. Tunakumbuka hiko kitu? Kwamba alisema kuna vitu tunapaswa kuvifahamu kabla ya kuweka nadhiri. Akasema kitu cha kwanza, kuna mtu anakumbuka? Kuna mtu anakumbuka kitu cha kwanza? Alisema kitu cha kwanza, nadhiri inaweza kuwa kifungo kwako. Sitasoma mistari yake ile, nitazimention tu. Amina. Anasema nadhiri inaweza kuwa kifungo kwako. Ya pili akasema nadhiri zinatakiwa kuwa za hiari, hautaki kulazimishwa unapoweka nadhiri, ni hiari. Cha tatu akasema usifanye haraka kuweka nadhiri. Cha nne akasema nadhiri zinatakiwa kuondolewa ama kutimizwa mapema. Tano akasema nadhiri umeweka kwa Mungu, kwa lazima uiondoe. Unapoweka nadhiri unaweka kwa Mungu. Sita akasema mzuie mtu kuweka nadhiri kama unajua hataweza kuitimiza. Saba akasema unapochelewa kuiondoa nadhiri unatakiwa kulipa faini. Akaizungumza vizuri. And then nane akasema nadhiri inakamilishwa na kuletwa katika madhabahu ulioweka nadhiri. Tunakumbuka hivyo vyote na alivielezea vizuri sana, sina sababu ya kurudia kuvielezea. Amina. Sasa basi, katika hivyo vyote ambavyo baba alizungumza, mimi kwangu ikaja kwamba kama ni hivyo basi tunapaswa kufikiri kwanza kabla ya kuweka nadhiri. Hatupaswi kufanya haraka kuweka nadhiri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najua imekuwa rahisi sana na imekuwa kawaida sana kwa wapendwa kujikuta tunazungumza na kuweka nadhiri ambazo hatuwezi kuzitimiza. Sasa nika ndani yangu ikaja kwa nguvu sana kwamba kumbe inabidi kabla ya kuweka nadhiri inabidi nifikirie, nisifanye haraka, kwa sababu hii nadhiri ninapoiweka ni nadhiri ya hiari, silazimishwi. Lakini pia ninaiweka mbele za Mungu. Lakini pia ninapaswa nifanyeje? Nitimize. Lakini pia nisipoitimiza inafanyika kuwa kifungo katika maisha yangu. Na si kwa Mungu tu, hata kwa watu, hata kwa watoto, hata kwa marafiki, inabidi niwe mwepesi, nisiwe mwepesi kuweka nadhiri ama kuweka viapo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Kama naongea haraka unanyosha mkono, sasa mama unaongea haraka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokana na hichi nikaanza kuzungumza siku ya Ijumaa kwamba nitazungumza kwa habari ya nadhiri zinazowekwa bila kufikiri. Amina. Nadhiri zinazowekwa bila kufanyaje? Kufikiri. Viapo vinavyowekwa bila kufikiria. Kwamba kama kanisa na kama watu wa Mungu hatupaswi kuweka vitu na kuzungumza bila kufikiria. Haijalishi situation gani unapitia, lakini ni vizuri kabla hujazungumza chochote, ni vizuri kufikiri kwanza. Ukiwa na akili timamu, ukijua kwamba unachokizungumza lazima utafanyaje? Utakikamilisha. Na katika hichi nikasoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 23. Natamani tusome pale kwa sababu hili ndiko litatusaidia sana. Kumbukumbu ya Torati sura ya 23. Kumbukumbu ya Torati sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 23. Kumbukumbu ya Torati sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 23. Amina. Anasema utakapoweka nadhiri. Mstari wa 21 anasema utakapoweka nadhiri. Nataka ushike hiyo kwamba utakapo. Sio utakapoambiwa, sio utakapolazimishwa. Tunarudi kule kwenye somo la wiki iliyopita kwamba kitu gani tunatakiwa kufuatilia kufanya kabla ya kuweka nadhiri, kwamba inatakiwa hiyo nadhiri ya nini? Ya hiari. Sasa katika hii Kumbukumbu ya Torati sura ya 23 mstari wa 21 anasema utakapo. Yaani bila kulazimishwa, wewe mwenyewe utakapo. Utakaposema, utakapoweka nadhiri. Anasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu. Pigia mstari neno mlegevu. Alafu anasema usiwe mlegevu katika kufanyaje? Kuiondoa. Utakapoweka usiwe mlegevu katika kufanyaje? Katika kuiondoa. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako hata hacha kuifanyaje? Kuitaka kwako. Utakapoweka usiwe mlegevu kuiondoa. Kuweka unaweka kwa yale, lakini kuitaka Bwana ataitaka kwako. Ina maana usipoweka Bwana hataitaka kwako. Amina. Lakini madhari umeweka, Bwana atafanyaje? Ataitaka kwako. Amina. Anasema nayo hivi itakuwa dhambi. Aha. Kumbe nitakapoweka Bwana ataitaka, lakini sio kuitaka tu. Nitakapoacha kufanya inakuwa nini? Ni dhambi.
Lakini ninapoweka silazimishi kuweka, ninaweka kwa hiari, ila nitakapoweka lazima Bwana ataitaka kwangu, na nisipoifanya inafanyika kuwa nini? Ni dhambi. Kwa maana nyingine inakuwa deni. Amina, inakuwa deni. Yaani nikiahidi imeshakuwa nini? Deni. Yaani sasa Mungu anaweza kuifuatilia. Uliniambia hii lazima ufanyeje? Ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 22 anaendelea anasema, lakini ukijizuia usiweke nadhiri haitakuwa dhambi kwako. Anarudi pale pale kusisitiza kwamba yani hii ni jambo la hiari ndugu. Sio lazima, ni hiari. Lakini ukijizuia haitakuwa dhambi. Ila utakapoiweka Bwana ataitaka kwako. Na atakapoitaka usipofanya imekuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 anaendelea kusema, anasema yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano walivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka. Neno jingine hapa nazungumza la muhimu sana, anasema ni sadaka ya hiari. Anajenga pale pale utakapo. Ni sadaka ya nini? Ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Sasa hapa anazungumza kwa habari ya kumwekea Mungu, lakini utakapomwekea mtoto wako, utakapomwekea mume wako, utakapomwekea mke wako, utakapomwekea bosi wako, utakapomwekea mchungaji wako, utakapomwekea rafiki wako, ataitaka kwako, na usipoifanya itakuwa dhambi kwako. Ni bora usifanyaje? Anasema usipoweka nadhiri si dhambi kwako, lakini maneno yote yaliyotoka katika kinywa chako ni vizuri kufanyaje? Kuyatimiza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka hapo tumeelewana? Mpaka hapo tumeelewana. Tunajenga katika kile kilichopita kiliyopita kwamba ni jambo la nini? La hiari. Ndio maana hata katika kanisa letu hakuna wakati tunalazimisha mtu kufanya chochote. Tunasema fanya kwa kadiri unavyoweza kufanya. Ahidi unachoweza kuahidi kufanyaje? Kufanya. Hakuna wakati baba anasema haya sasa Dojin, we Gabrieli, we nini? Mtalipa milioni mbili mbili, mtalipa milioni mbili mbili, milioni mbili mbili. Najua mnaweza, mnajua mnaweza, kama vile ameingia kwenye mifuko yenu. Hakuna. Haya Teddy utalipa 5, milioni 5, Jile utalipa milioni 5. Wewe nikiangalia kiatu vile ulivyovaa na wewe hizo gold zote hizo, wewe utalipa 5. Haijawahi kutokea hata siku moja, kwa sababu tunajua ni jambo la nini? La hiari. Kwa sababu ukifanya bila kufikiri, kwa kulazimishwa, ukashinda kufanya, ni kifungo kwako. Mimi sijui wengine, lakini mimi nikimwahidi mtu kitu inanisumbua afu sisahaugi. Yaani nikiahidi kama jambo dogo tu, nikikwambia ukanishirikisha jambo nikwambia hebu nipe muda nifikirie ama nitakufanya. Sisahau, inakuwa kama kengele. Kila nikikuona nakumbuka. Jamani tuseme kweli, mara nyingi tunakumbuka, tunajisahaulishaga. Uongo uongo. Tunajisahaulisha. Yaani unajifanya kama vile sijakuahidi vile, lakini nilikuahidi na ninajua kabisa nilikuahidi, lakini nafanyaje? Ninajisahaulisha. Sasa neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu ya Torati 23 kwamba ukiahidi itatakiwa kwako. Mara ngapi tumeahidi vitu na tujavifanya na tunasikia amani tu, lakini bila kujua kwamba tumeweka kifungo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nasoma ile andiko, yakaja watu wawili ambao walikuwa niliwazungumza na nikawatumia kama mfano. Yefta ambaye amezungumzwa sana katika Biblia kama mtu ambaye alitoa dhabihu ya ajabu, ambaye alitoa binti yake wa pekee. Yaani ni binti pekee na ni mtoto pekee yake. Amina, ambaye ni mtoto tunamzungumza kama mfano. Lakini nikwambie kitu, hata hapa hii nadhiri ilibidi ikamilishe, lakini mimi nafikiria hakufikiria vizuri. Angefikiria wiki katikati ya wiki nikazungumza nikasema kila mtu, kila mzazi anajua kawaida anapokelewaga vipi nyumbani kwake. Kama ni mbwa anakujaja kwanza, kama ni mke anakujaga kwanza. Jamani, kila mzazi anajua. Yaani unajua wewe piga picha tu, ukirudi kutoka kazini nani anakupokeaga? Wewe unajua lazima. Kwa Yefta anakuwa mtoto wa pekee mmoja. Nikwambie kitu alikuwa, yaani alikuwa tayari ana utamaduni, kuna lifestyle ambayo amezoea kwamba kila nikirudi kila asubuhi mimi najua kila siku asubuhi mtoto gani wa kwanza anakuja chumbani kwangu, yani najua. Na ukisikia mgongo unajua ni Destiny huyo. Yaani hamna mwingine. Yaani unajua. Yaani ni yeye pekee ndio wa kwanza kuja asubuhi kila siku. Lakini ninajua kila tukirudi nyumbani kina nani kuja kutupokea. Jamani watoto wangu mimi siku zote mkirudi, hata kama walikuwa wanafanya nini, wote wanatoka ndani, wote kuanzia Deborah mpaka Destiny, wote wanatoka kuja kuwapokea. Kwa miaka niliyokaa katika familia michache hiyo tu najua. Kwa wakati naweka nadhiri, nafikiri Yefta alikuwa anaelewa. Sio alichanganyikiwa nini kujua kwamba kwamba anaweza akafikiria sasa atakuja punda ama atakuja nini, kwa sababu inaonekana hapo mbele Yefta alipomwona mtoto wake alilia sana. Can you imagine uliweka nadhiri mwenyewe alafu unaona mtoto anakuja unalia, unalia nini tena? Si uliweka nadhiri mwenyewe. Kwa hiyo maana hakutegemea.
Si ndio? Hakutegemea kama atakuwa ni binti atakuja kumuona. Amina. Sasa nikazungumza kwa habari ya Yefta ambaye ni Waamuzi sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 35. Sitaki tuende mbali, turudi nyuma kwa sababu Ijumaa tulisoma haya yote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kanisa la Kipentekoste jamani. Nikisema Bwana Yesu asifiwe tunatikia amina. Haleluya. Sio la dini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Ukiitikia amina nasikia unanielewa na unanifuatilia. Amen. Lakini nakufanya uwe makini ili akili yako isifanyaje? Isiyumbe yumbe kuwaza nyumbani, kuwaza madeni, kuwaza kazi kesho. Haleluya. Anasema katika Waamuzi sura ya 11 mstari wa 29, sitaisoma yote lakini katika mstari ule wa 29 anasema Roho wa Bwana alikuwa tayari juu yake. Anasema ndipo Roho wa Bwana ikamjia, ndipo Roho wa Bwana ikamjilia juu yake Yefta. Naye akapita katikati ya Gileadi Manase, akapita katika Mispa na Gileadi, na kutoka hapo Mispa na Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Lakini anachoanza kuzungumza hapo anasema Roho wa Bwana alikuwa juu ya nani? Ya Yefta. Na akamruhusu kupita kuwaendea Waamoni. Lakini mstari unafuatia Yefta sasa anaweka nadhiri kwamba mimi Mungu ukinishindia mimi nitakupa kitachotoka. Lakini tayari Roho wa Bwana alikuwa tayari yuko juu yake. Hakupaswa kuweka nadhiri kwa sababu tayari Roho wa Bwana alikuwa fanyaje? Alikuwa juu yake kumsaidia kupita kwenda kupigana. Kwa nini anaweka nadhiri? Tutaona hapo mbele kwa nini anaweka nadhiri. Kuna tatizo somewhere. Kwa sababu Roho wa Bwana tayari alikuwa tayari kumsaidia kwenda kupigana. Amina. Tayari alikuwa tayari juu yake. Lakini mfano wa pili nikazungumza kwa habari ya Yusufu na ndugu zake kuanzia Mwanzo sura ya 44 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaenda kusoma. Anazungumza kwamba vile ambavyo Yusufu alipelekwa utumwani, alipofika kule utumwani huku nyuma kwenye familia yake njaa ikatokea. Ndugu zake wakaenda kule Misri kununua vyakula, wakaenda na fedha. Na Yusufu alipoona alisikia vibaya, alilia, alisikitika, lakini alifurahi pia kuona ndugu zake kwa miaka mingi sana, lakini hakujitambulisha kwao. Alichofanya, aliwahudumia, akawapa chakula vizuri, akawatenda mema, alafu siku anaondoka akajaza magunia yao kwa vyakula, na zile fedha walizokuja kwa ajili ya kununua chakula akaziweka kwenye magunia. Lakini kitu cha ajabu Yusufu alifanya, alichukua na kikombe chake cha thamani sana ambacho anakitumia kunywea, akakiweka, akamwambia mjakazi akiweke katika gunia la mdogo Benjamin, kwamba kiweke huko, kuweka nafaka, weka zile fedha, alafu weka na kikombe kwenye nini, kwenye hilo gunia. Alafu akaruhusu nendeni. Walipoondoka baada ya muda akatuma jeshi kwenda kuwafuata na kusema, jamani, mbona tumewatenda mema alafu nyinyi mnatuibia? Sasa huyu kaka mkubwa Yusufu anasema, jamani, tumewaibiaje? Kwa sababu hata fedha tumekuja nazo. Tunashangaa, yani hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Kilichotokea, huyu kaka yake Yusufu bila kuwa na uhakika anaweka nadhiri. Anasema kama mkikuta kile kikombe katika mizigo yetu sisi, basi tuuawe, lakini pia tuwe watumwa. Umeona, tuwe watumwa. Yaani tuuawe afu tufanyeje? Tuwe watumwa. Anakurupuka. Yaani wewe vipi? Kwanza ungeruhusu msako upite, alafu kishapita ndio hujahakikishia kama hujafanyaje? Hujasema. Kitu gani kinamfanya kakake Yusufu anaweka nadhiri kubwa hivi kwamba tuuawe ama tuwe watumwa? Tukaja tukazungumza kwa nini watu wanakuwa na haraka ya kuweka nadhiri bila kufikiria. Tukazungumza siku ya Ijumaa. Waliokuwepo nione mkono juu. Nilisema cha kwanza ni nini? Nilisema cha kwanza ni nini? Cha pili nikasema, cha tatu nikasema kutokuamini. Yaani juhudi pekee yake ndio nakumbuka, afu wengine mnanong'ona. Mnanisikitisha kama mlikuja na mmesahau hivi vitu vya kawaida kabisa. Stan. Si ulikuwa hapa Ijumaa? Nilizungumza nikasema cha kwanza kilichofanya watu wote ni woga. Yefta hofu kwamba inawezekana nikapigwa, inawezekana nikashindwa. Sasa hii nguvu ya Mungu iko juu yangu, lakini labda kuna kitu kingine nataka kufanya cha ziada. Napaswa kufanya kitu kingine cha ziada. Kitu gani cha ziada nifanye? Ngoja nimweke Mungu nadhiri. Ndio ambavyo wewe unafanyaga. Wakati mwingine unasahau kama Mungu yuko pamoja na wewe. Unapopita katika changamoto, hofu ya kwamba maybe nitakufa, hofu labda nitashindwa, hofu labda nitaaibika, unasema Mungu ukinitoa hapa, unakuwa haraka kuahidi vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa sababu ya hofu. Kwa sababu ya nini? Ya hofu, hofu ya kushindwa, hofu ya kushindwa, hofu ya kupoteza, hofu ya kukataliwa. Umeingia kwenye mahusiano, unajua kabisa yani kwamba huyu mtu inawezekana sio, unaweza kuahidi vitu vingi ambavyo huwezi kufanya, hofu ya kumpoteza mtu. Hofu ya kumpoteza mtu. Lakini mtu tayari ameshakupenda, yani unahitaji kuahidi, kulopoka, kuahidi vitu vingi sana ambavyo huwezi kuvifanya. Chochote unachokiahidi kitatakiwa kwako. Usipokifanya kitakuwa ni nini? Ni dhambi.
Sasa hofu wakati mwingine inafanya watu wanatoa nadhiri bila kufikiri. Hofu ya kupoteza, hofu ya kushindwa, hofu ya kufa, hofu ya kupoteza kazi, hofu. Uko kwenye gari linaanza kuyumba, tairi limepasuka, watu Yesu, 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 Yesu ukinitoa hapa nitakutumikia. Hofu. Hofu. Wakati umesahau kwamba unalindwa na nguvu ya nini? Ya Mungu. Hata kama itapata ajali, haina maana utakufa. Jamani, siku na magari hapa kuna ndege zinaangukaga na watu wanapona. Sasa ukiamini kwamba mimi ninalindwa, yaani hautakuwa na hofu ya kufanya vitu kwa nini? Kwa ile haraka haraka. Kingine nikazungumza nikasema mashaka. Lakini mashaka yanatufanya tunashindwa kufanyaje? Tunajikuta tunaahidi vitu ambavyo hatuwezi kuvitimiza kwa sababu hatufikiri. Una mashaka kwamba inawezekana Mungu hawezi kufanya. Inawezekana labda kuna vitu nimekosea, kwa sababu hiyo Mungu hawezi kufanya. Kwa acha niahidi hiki kitu ili kumlazimisha Mungu afanye. Naomba mninoti vizuri. Sina maana kwamba nadhiri kuweka ni dhambi. Ninachosema ni kwamba lazima ufikirie. Ndio maana nikasoma pale Kumbukumbu ya 23 kwamba utakapoiweka ni yale utakapoiweka. Lakini tumejawa na ulimwengu ambao watu wanaahidi vitu vingi ambavyo hawawezi kufanya. Vingi sana. Wewe unajua vitu vingapi unaahidi na hauwezi kuvifanya. Sasa wakati mwingine mashaka kwamba inawezekana Mungu yani hatafanya kwa wakati. Labda nikiahidi itampush, itamsukuma. Ngoja nikwambie, Mungu ni baba, halazimishwi kufanya chochote. Anafanya vitu kwa wakati na majira yake. Hata uahidi kufanya nini, nikwambie kitu. Wewe unajua umeahidi vitu vingapi na bado havijafanyika. Oh, kuna nadhiri umeziweka wewe. Kwani hizo nadhiri ulizoziweka Mungu ameshafanya? Mungu hawi moved, yani kwamba sasa mwanangu kana ngoja sasa, ngoja ngoja nimfurahishe. Yeye anajua wakati gani afanye jambo katika maisha yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ondoa mashaka. Lakini cha tatu nikazungumza kwamba kutokuamini. Na hapa tukamzungumza sana katika Waebrania sura 11 mstari wa 6, tukamzungumza Ibrahim kwamba hakusita katika kufanyaje kuamini. Alipoambiwa kwamba utazaa mwana, hakujali miaka mingapi inapita, lakini haliamini kwamba hakika itakuwa. Na kwa sababu huyo hakusita katika kufanyaje, katika kuamini. Mara nyingi sana tunajiingiza katika nadhiri bila kufikiri kwa sababu ya kutokuamini kwamba inawezekana Mungu hatafanya, inawezekana vitu visifanyike. Sasa ngoja niweke nadhiri, kama vile turudi pale pale, labda nitakapoweka hii nadhiri Mungu ndo atafanya. Lakini kama unaamini utarelax. Sikiza nikwambie kitu, nikazungumza mfano nikasema mimi ni mama, ninapoahidi watoto wangu kufanya vitu hawahitaji kuniahidi kufanya chochote. Nachotaka wao wafanye wajibu wao kwangu na katika familia. Alafu mimi kama mama na kama mzazi nafanya wajibu wangu kwao. Wanapohitaji karo, hawataki kuniambia mama nilipie karo, yaani ninakuahidi nitakuwa mtoto mzuri. Yaani haina maana. Mama nakuahidi nitakuwa naosha vyombo kila asubuhi. Wewe ni wajibu wake kama mwana. Nakuahidi mama nitakuandalia, nitakuwa napika chakula. Ni wajibu wake kama mwana katika familia. Hata asipofanya bado ni mtoto, mimi nataka kufanya kwake. Amina. Ni hivyo wakati mwingine tunamweka Mungu si katika nafasi gani, tukihisi kwamba ni Mungu fulani hivi, yani si niwaambieje, si ni Mungu fulani. Niwaambie kitu, mimi nimekuwa na mahusiano mazuri sana baba yangu. Na namkumbukaga sana, siwadanganyi. Yule mwanamume aliathiri sana maisha yangu. Nakumbuka mwezi uliopita tu nilikuwa nimekaa ofisini, afu Dickson akaingia akakuta ninalia. Akaniambia unalia nini Liza? Nikamwambia nimemkumbuka baba. Alicheka sana. Kwa sababu kama mtu mzima alafu unalia tunamkumbuka baba. Nilimkumbuka kwa sababu niliingia TikTok nikamuona mzee mmoja kwenye harusi ya binti yake. Sasa binti amekuja ile anamuaga, akamkumbatia, akampa zawadi. Yule baba alilia sana. Alafu yule baba anafanana na babangu. Babangu kila kitu, umri, mwili, rangi. Alafu babangu alikuwa pia mtu wa machozi sana, alikuwa anapenda kulia. Hata siku ya harusi yangu alilia sana. Siku ya harusi yangu babangu alilia sana. Sasa nilipomuona nika moved sana. Nikasema yani huyu kama mzee Sarungi. Nikaanza kusikia tu kitu kimenishika hapa, nikaanza kulia. Nikaanza kumkumbuka tu vile alivyokuwa anatupenda, vile ambavyo alikuwa ananiongelesha, vile alikuwa ananiombea, vile alikuwa yani vitu vingi vikaanza kupita, nikaanza kulia. Katika kulia nikaomba Mungu mtu asiingie ofisini akanikuta hivi. Alafu bahati mbaya akaja mume wangu. Anambia oya wewe vipi mbona unalia? Nimemkumbuka baba. Alicheka. Anambia acha ujinga. Kaambia kweli ni mwezi wa pili. Tena mbaya ilikuwa nimezilia kama ndio miezi ambayo alifariki. So nimekuwa na mahusiano mazuri sana baba kiasi kwamba imenisaidia sana kumuelewa Mungu kama baba. Amina, imenisaidia sana kwa sababu nilimwona yule baba hakuna kitu alituzuilia. Alitupenda kwa pendo ambalo si nikwambieje. Mpaka ikanifanya nenda muomba Mungu, naambia Mungu naomba unipe mume kama babangu. Kwa sababu ukinipa mwanamume mwingine afanane na babangu mimi si nitafanyaje? Ndashukuriwe Mungu, Mungu amenipa mume yani anafanana na babangu 90%.
90%. Yaani nimekuwa very safe. Yaani hata kama ameondoka namuitaga namwambiaga, "Asi wewe ndo baba yangu ulebaki. Yaani wewe ndo baba yangu yani hapa duniani ukimtoa Mungu wewe ndo," na ameplay part nzuri sana kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine kuna baba zetu ambao kuna vitu ulikuwa usipofanya afanye vitu fulani, yani afanye wajibu wake kwamba okay, hamjakatia ng'ombe majani. Ah, leo mtakula mboga za majani. Umeelewa? Hamjafanya hiki. Sasa kuna namna picha unaona huu Mungu huyu lazima labda nifanye kitu, niweke nadhiri ya kitu fulani alafu nifanye hivi. Nikwambie kitu, usiweke nadhiri ambayo huwezi kuitimiza. Ni vizuri kufikiri, itoke ndani, ukiamini kwamba Mungu sifanyi kama nakulazimisha, ila ninafanya kwa sababu ninakuamini kwamba mimi nitafanya hiki, ikitokea Mungu utanifanyia hivi. Na unapoweka uwe na akili timamu, ukiwa unamaanisha kwamba hiki na utaifanya. Isifike wakati sasa unaanza kutoa sababu, mimi unajua Mungu nilisema tu, unajua Mungu unajua uwezo wangu. Kwani wakati unaweka ukujua uwezo wako? Si ulijua uwezo wako? Kwa ni vizuri sana kufikiri. Amina. Tunapotoa utaratibu mbalimbali kuchangia vitu kanisani, mimi kila siku ninasema haulazimishi kufanya chochote. Narudia kusema hichi tena. Haulazimishi kufanya chochote, unafanya out of love, yani kwa pendo, kwa hiari, bila kulazimishwa, ili usifanyike kifungo kwamba sasa mimi siendi kanisani, niliahidi sasa na wananiangalia vibaya, maskini. Yani mimi na baba yako hatunaga tetema kumwangalia mtu yule tunamdai milioni 2. Hatunaga hiyo. Yako hata tujuagi shilingi ngapi uliahidi. Tukirudi kwa document tunaangalia kwamba hao tuliahidi mbona hawajafanya, lakini kwamba tukikuona tunakosalimia Bwana Yesu asifiwe, afu deni lako liko hapa linacholeka. Hakuna. Hakuna. Lakini unachofanya unataka ufanye kwa hiari na bila kulazimishwa, na ukiwa umefikiria, ukiangalia njia zako, ukiangalia mapato yako, ukiangalia uwezo wako, ukiangalia kitu ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaahidi vitu bila kufikiri na vinawaingiza katika mitego na katika kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini cha nne ambacho nataka niongezea sasa hivi, nilizungumza Jumatatu. Cha nne, kwa sababu ya migandamizo na pressure mtu anayopitia. Migandamizo na nini? Na pressure. Inawezekana unapitia katika kipindi kigumu, yani hauoni njia mbele, umesongwa kila sehemu. Kwa sababu hiyo sasa inakujikuta unafanya vitu, unaahidi vitu bila kufikiria kwa sababu ya ile pressure. Unajikuta umeahidi kwa sababu ya nini? Ya mgandamizo ambao unaopitia katika maisha. Unakufanya unajikuta unafanyaje? Unajikuta unaahidi bila kufikiri. Inawezekana unapita sehemu ngumu sana kifedha ama nini, alafu anasema jamani, toa ili ubarikiwe. Unasema okay, labda mimi nitoe nitabarikiwa. Lakini wakati huo unajua kabisa kwamba hauna kitu cha kufanyaje, cha kutoa. Sikiza nikwambie kitu, Mungu wetu ni Mungu wa neema na Mungu anayefanya. Amina. Anajua unakopita, anajua changamoto unayopitia, anajua. Ndio maana anasema utakapopita katika maji mengi hatakufanyaje? Kugarikisha. Katika moto hautakufanyaje? Hautakuteketeza, kwa sababu atakuwa pamoja na wewe. Anasema mkono wangu utakuwa pamoja na wewe, fimbo yangu na gongo langu utafanyaje? Itakuongoza. Kwa kuna vitu ambavyo wakati mwingine ukipita katika changamoto unasahau kabisa, unajikuta unafikiria ngoja, yani unalopoka, unaahidi vitu vingi bila kufikiria kwa sababu ya ile pressure, msukumo, mgandamizo, unajikuta unafanyaje? Unaahidi vitu vingi kwa Mungu ambavyo unashindwa kuvifanya. Na neno la Mungu linatuambia kwamba utakapoahidi ataitaka kwako, na usipoifanya itakuwa nini? Dhambi kwako. Jamani, hili somo ni kama vile kama la kawaida, lakini kwambia watu wengi wanadili na roho za mababu na mabibi na maspiriti ya mizimu, lakini wala sio, ni ahadi walizoahidi katika maisha yao ndio zimewafunga. Amina, ni ahadi tu, wala sio vitu vingine. Roho Mtakatifu akikukumbusha ukaishughulikia ama ukabatilisha, unashangaa unaweza kutembea katika nini? Katika wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wachungaji wanalia, uliwaahidi utafanya vitu na ukufanya, na ukahama kanisa ukakimbia, ukafanyaje, ukafikiria imekwisha hiyo. Lakini pale za Mungu inasomeka. Wale watu wanapita katika ugumu kwa sababu waliomba kwa kuombea, tena kwa machozi. Mimi nitatoa milioni 5. Mchungaji akafurahi, Mungu mbariki huyu mtu, mpaka machozi akamtoka, alafu ukapita hivi shwa. Ukafikiri imefanyaje? Imeisha. Haijaisha. Yule baba alilia kwa ajili yako kumshukuru Mungu. Alafu wewe ukaona kama si imeshaisha. Haishiki hivyo kirahisi. Rudi fanya, ama rudi katengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaahidi pia vitu kwa watu na vinatufanya kwa sababu ya migandamizo na pressure. Na mtu mmoja aliniambia, kuna mtu mmoja aliniambia, anasema yeye aliingia kwenye nadhiri ya ndoa kwa sababu ya nini? Katika ushuhuda unaoendelea ya pressure ya mchungaji, kwamba umemtia mimba huyu, lazima uoe, lazima uoe, lazima uoe. Anasema ndani sijisikii, Kama ni mke wangu, sisikii kabisa. Yaani naona sio kabisa. Ilitokea makosa yani hivyo. Mchungaji anasema utaoa. Nakwambia kitu, utaoa. Anasema nikaingia kwenye nadhiri ya kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye ni ndani ninajua kabisa ninakosea. Ndani ninakosea. Wangapi wamefanya maamuzi hayo kwa sababu ya pressure ya wazazi, pressure ya mchungaji, pressure ya rafiki, pressure ya mume, pressure ya mke, pressure ya kazi. Unasema wacha tu niahidi, si madhali nitoke hapa tu, yani hapa nimebanika hapa, wacha niseme chochote alafu nitoke. Si ndio? Wacha niseme chochote tu alafu nifanyeje? Ili nitoke tu katika situation, alafu mambo mengine tajuana huko mbele kwa mbele bila kujijua. Umejiingiza katika nini? Katika kifungo. Unachoangalia ni ile mgandamizo wa pale, ile pressure pale, ule msukumo ule. Yaani jamani, hapa mimi nisiposema kitu nitaonekana, ngoja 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 ngoja. Hey, mimi nitafanya hiki. Alafu watu wakupiga makofi. Hey, unaondoka unafikiri ufanyaje? Imekwisha. Haijaisha. Kwa pressure na migandamizo inaweza kukufanya ukafanya nadhiri ambazo si za kufikiri gharama yake ya kulipa kwa wazazi, kwa watoto, kwa wapenzi, kwa kanisa, kwa wenye huduma, kazini. Ni vizuri kabla haujafanya nadhiri yoyote kufikiri. Usiruhusu migandamizo ya maisha kukusukuma kuweka nadhiri. Usiruhusu migandamizo ya biashara kukusukuma kuweka nadhiri. Katikati ya wiki tukapata dada mmoja akatushikisha, sasa mimi nilikuwa napita kwenye kipindi kigumu sana cha madeni. Napita katika kipindi cha madeni mengi. Yaani madeni, nikamwambia Mungu, ukinitoa katika madeni nitafanyaje? Nitakupa nadhiri. Lakini mpaka sasa hivi bado sijatoka kwenye madeni. Sasa najiuliza, nimekosea wapi? Mgandamizo na pressure ikamsukuma. Kuna namna za kutoka, lakini kuna asema njia za kutoka mautini anazo Bwana. Anaweza kuachilia wazo, anaweza kuachia ideas, anaweza kuachia connection ambayo ikakusaidia, anaweza kufungua milango ukafanyaje ukajikuta umefanya. Lakini ninachosisitiza, fanya ukiwa umefikiri, ili baadaye usije ukasema nilikurupuka, sikumaanisha. Wengi anasema jambo fulani, anasema sikumaanisha. Unajua nilizungumza sikumaanisha. Lakini wakati unazungumza yule ulimwambia alilipokea na akalishika, akaanza kukimbia nalo akitumaini kwamba utafanyaje, utafanya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiruhusu migandamizo, usiruhusu pressure kujikuta unaweka nadhiri ambazo huwezi kufanyaje kuzitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Point ya tano inayofanya watu wanaweka nadhiri bila kufikiri, maumivu ama uchungu. Maumivu ama nini? Uchungu. Katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema ndipo Hana akainuka. Tunasomaga ile andiko. Sasa nataka leo ulisome, hebu uende pamoja mimi taratibu sana afu uone kilichomsukuma Hana kuweka nadhiri kilikuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, na Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10. Naye huyu mwanamke alikuwa, tunaona uchungu. Hivi mmelionaga hili neno? Au tunasemaga tu mfululizo? Anasema huyu mwanamke alikuwa na nini? Uchungu. Alafu anasema alikuwa na uchungu rohoni mwake. Yaani alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akilia. Kwa ana uchungu na amejaa kilio. Tena mstari wa 11 anasema akaweka nadhiri. Aha, tunaelewana? Kilichomsukuma kumbe ni nini? Uchungu na kilio. Kikamfanya afanyeje? Anaweka nadhiri kwa sababu ya uchungu na kilio. Akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako. Aha, mateso. Turudi pale kwenye mgandamizo na pressure. Anasema utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako. Kule kutokuamini, anahisi kwamba afanyaje? Amesahaulika. Si ndio? Yaani Mungu atakuwa amenisahau yani. Haiwezekani. Yaani sangu wote wanazaa mimi sizai. Huyu Mungu amenisahau. Anasema kama utanikumbuka. Nani alimwambia kama Mungu amemsahau? Anasema wala usinisahau mimi mjakazi wako. Inawezekana nimesahaulika. Yaani Mungu anaona mimi nimefanyaje? Labda katika watu wanataka kupata watoto mimi nimesahaulika. Anasema kama hautasahau mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Twende mstari wa ngapi? Wa 12. Anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Mstari wa 13, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Ni kwa sababu ya uchungu, hata sauti yafanyaje? Yani anaugua, ni kama alikuwa anaugua, yani ile anaugua. Unajua kuna uchungu sana, hata maneno yatokage. Huwezi kutoa hata maneno, maneno haeleweki. Inakuwa ni kilio kile cha kui kui, yani mtu haelewi unazungumza nini. Kwa anasema alikuwa anasema, lakini midomo yake ilikuwa inaonekana kama vile ananena, lakini sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akamdhania kuwa amelewa, kwamba huyu atakayefanyaje, huyu amelewa huyu. Mstari wa 14 anasema ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Mstari wa 15 Ana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemiminia roho yangu Bwana, nimemiminia roho yangu mbele za, namimina roho yangu mbele za nani? Za Bwana. Mstari wa 16 anasema usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua, turudi pale pale, kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Mstari wa 17 anasema ndipo Eli akajibu akamwambia, enenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliomwomba. Mstari wa 18 naye akasema mjakazi wako na aonekane, na akasema mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Mstari wa 19 wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20 ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akisema ya kuwa Bwana, akisema kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Lakini tukiangalia mistari ya mwanzo kuanzia mstari wa 9, tunazungumza kilichokuwa kinamsukuma Ana kuomba ni uchungu na maumivu. Kwa nini? Penina amemcheka, amemdharau, amemwambia maneno yote, unajaza choo, hakuna chochote, kuna watu wanapoteza muda tu hapa. Lakini anasema mume wake alimpenda sana Hana. Pamoja na kwamba hana uzao wa tumbo, lakini alimpenda sana. Lakini aliteseka kwa mateso makubwa sana kwa sababu kutokana na mke mwenzie. Sasa anafika mbele za Mungu kwa sababu ya uchungu ikamsukuma. Ashukuriwe Hana alitimiza nadhiri yake. Lakini sisi mara ngapi tunakuwa moved kusema nadhiri kwa sababu ya maumivu na uchungu na tuzitimizi? Kwa hiyo narudi kusema pale pale kwamba kuweka nadhiri si dhambi, lakini ni vizuri ufikirie nadhiri ambayo unataka kufanyaje kuiweka. Wakati ule mazingira yalikuwa conducive kwa mtoto kuacha kunyonya kuletwa madhabahuni. Lakini nikwambia kwa sasa hivi ukiweka nadhiri kama hiyo, naye atakuangalizia mtoto. Sisi wenyewe tu wachungaji watoto wetu mtiti. Kuangalia. Ukimleta madhabahuni utakuja kumchukua, utasema jamani, jamani mtoto wangu anateseka. Sasa kipindi kile mazingira yalikuwa conducive, yani ilikuwa ni rafiki. Kwa sababu kulikuwa watu wanaishi hapo hekaluni, watu wanakaa hapo kama familia, aliendelea kukua na kuangaliwa. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikurupuke kuweka nadhiri ambayo unajua uwezo ukafanyaje kuifanya kwa sababu ya uchungu na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uchungu na nini na maumivu. Uko kwenye mahusiano, umekataliwa, unasema mimi sitaoa tena. Sitaoa tena, mimi wanawake wote wauni tu, wanawake wote wajinga wote. Nikwambie kitu, kuna wanawake wazuri sana wapo, wanaojua kupenda sana yani. Wakati wanasema wanawake wote wabaya, wenzako wanafurahia wanawake wao kwamba ni wazuri. Lakini wewe sababu ulikataliwa na njemba moja alikupiga mtama, unasema mimi sioi tena. Lakini kumbe kuna nafasi nyingine ipo. Na wakati mwingine wewe unahangaika hivyo na mpaka unaapa hivyo. Kuna wadada wengine wale watatu wanatamani na wanaomba, Mungu fungue macho huyu jamaa aone. Lakini wewe umekazana unaangalia sehemu moja, hujui mawazo Mungu anakuanzia. Usikute ungeona naye angekuwa ninja, angekutesa kweli kwenye familia. Wewe hujui, yani angekutesa. Sasa Mungu anasema ngoja nimwepushe mwanangu ili jaribu asingie majaribuni. Ngoja nivunje ama sana. Wewe unaweka viapo. Mimi sioi tena. Mimi siolewi tena. Mwambie jirani yako usikurupuke. Usikurupuke kuapa. Unasema mimi sitaoa tena. Haya, umefiwa na mke au mume. Ulikuwa unampenda sana. Sasa mimi afu na miaka mingapi? Na miaka 45 yani. Afu sasa mimi sioi tena. Sioi tena na miaka 45 ndio kwanza maisha. Wanasema life start 40s, si ndio eh? Yaani 40 ndio maisha yanafanyaje? Yanaanza. Umeshakuwa stable, umejenga nyumba yako, una usafiri wako, una kazi, biashara stable. Hapo ndio maisha yanaanza. Umeshasahau kuhaso, yani hujui. Yaani unajua unaweza kuona mwelekeo. Sasa wewe bahati mbaya Mungu anamchukua mke wako au mume wako. Unasema mimi sioi tena. Mimi sioi katika uchungu ule na maumivu. Mimi sioi, sioi.
Ukiwa na uchungu usiwe na haraka kuzungumza chochote kile. Watu wengi wanazungumza vitu na vinawafunga kwa sababu ya maumivu na nini na uchungu. Namfahamu mtu ambaye yeye alikasirika mpaka kanani aka alikuwa anafanya kazi mkoa, sitaki kutaja mkoa gani, huko nje. Akana mchumba wake huko Kilimanjaro mzuri, anasema nilimpenda huyu dada kuliko maelezo, nilimpenda mno. Yaani alikuwa kama pumzi yangu. Unajua ile mtu unampenda mpaka ukieva unasema si ufanyeje? Jamani, kuna watu hawajua kupenda. Huyu baba alimpenda huyu dada, alimpenda mno. Kwa akasema nikijiandaa, nikasema naenda kuoa sasa, naenda kumchukua mke wangu niende naye. Asa aliporudi huku akakuta mwanamke ameshachukuliwa na mwanamume mwingine. Alipokuta asema nililia. Unajua kulia? Nililia. Sasa mwanamume bonge la jitu mpaka aletea aibu kulia, akikwambia nililia hata uelewe aliliaje, yani bonge la jitu. Asema nililia, nililia. Nikafanya maamuzi nikasema mimi naenda kusimama njia panda. Mwanamke yote atakayepita ninaye ndo mke wangu. Yaani binti yoyote akichomoka hapo nikamuona, narudije mimi huko nikokuwa yani bila mwanamke yani? Na nishawaambia tunaenda kufanyaje kuchukua mwanamke. Mimi ninaenda. Yoyote atakayekuja ndio huyo huyo. Anasema kweli bwana, nikatoka nikaenda njia panda Eliza, nikasimama. Anasema mwenzangu, si kweli bwana, akupita mwanamume wala bibi kizee, akaja binti. Umeshaelewa? Shetani ni mwaminifu sana, akitaka kukuumiza. Mwambie jirani yako shetani ni mwaminifu. Ukiingia kichwa kichwa kwenye mitego ya kuweka nadhiri, ni mwaminifu kuzitimiza hizo nadhiri. Anasema nakwambia, akaleta binti. Tena binti sio haba, binti mzuri, mzuri. Yule mama nilifahamu mzuri. Mzuri hasa, alivyomwona akasema ndio huyu huyu ninabeba. Akaongea naye mdada akaingia line. Sasa alikuwa na kazi nzuri, ametoka katika mji mzuri na nini, yani yuko vizuri. Mdada akaingia line, kuingia line akaongea naye, akasema nikamchukua, nikarudi naye. Anasema maisha yangu yote yamekuwa ya kilio. Yote yamekuwa nini? Ya kilio, kwa sababu ya kosa nililofanya, kosa hili moja la sababu uchungu na maumivu, nikatoka nikasema yeyote mimi naoa. Wewe kosa gani ulifanya? Uliingia kwenye kifungo gani kwa sababu ya maumivu na uchungu ikakutesa mpaka leo? Mpaka leo huyo baba hakuwahi kufurahia ndoa, asikudanganye. Hakuwahi kufurahia ndoa, hajawahi kuwa na familia nzuri. Kwa sababu tu ya uchungu na maumivu akamfanya akasema yeyote atakayekuja, yeyote. Ni kama vile unasema yani mwanamume yeyote, nimechelewa kuolewa, mwanamume yeyote atakayekuja, huyo huyo awe mlevi, awe nani, shetani ni mwaminifu, atakuletea yeyote. Hawezi kutunza familia, mzigo, anakutandika, anarudi sasa. Umesema yeyote? Wewe uko desperate, yani wewe una uchungu, yani kuchelewa. Wenzangu wote wanaolewa, mimi siolewi. Mimi Mungu yeyote akija. Sasa nikwambie kitu, neno la Mungu linasema usifungiwe nira pamoja na wasiofanyaje, wasioamini. Najua nimekuwa jaribu sana sasa hivi la ndoa kwa vijana, kwamba unajua anampenda Mungu, hana shida, anikatazi kwenda kuabudu. Neno la Mungu linasema usifungiwe nira. Sikia nikwambie kitu, usiangalie tu mapenzi. Kuna vitu vingi, ndoa sio sexy, ni more than sex. Kuna vitu vingi sana, yani vitu vingi sana ambavyo mkipishana imani itawakosti. Itawakosti. Haya, mnaomba kwa Mungu gani? Mko kwenye familia sasa, mnapita katika nyakati mnahitaji kuomba, mnaomba kwa Mungu gani? Haya, mmepata watoto, mnaenda mnawapeleka kwa Mungu gani? Haya, mmefika sehemu za misiba kuzika, inakuwaje? Kuna vitu vingi sana ambavyo si salama. Amina. Wewe ukisema yeyote tu, aje Muislamu, aje sijui nani, aje nini, nikwambie kitu, hujui unachokifanya. Sasa kwa nadhiri zako unazoziweka, unajitega. Unajitega kwa maneno yako nini mwenyewe. Kwa angalia, unapokuwa na uchungu na maumivu sana, usiruhusu kuzungumza vitu na kuweka nadhiri ambazo ni kwa sababu ya uchungu. Tulia. Pumzika, mwambie Bwana Yesu, nipe amani, nipe tu nitulie, nisije nikaongea vitu ambavyo siwezi kufanyaje kuvifanya, ama vitu nikazungumza ambavyo vikanifunga na maisha yangu, ikanitumia gharama kubwa sana kuviharibu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako usiruhusu uchungu, usiruhusu maumivu kukusukuma kuweka nadhiri. Eliudi, mwambie Pastor Gladi, usiruhusu uchungu. Maana ndazungumza naona na hapa chini unaangalia diary. Mimi nikwambia mwambie jirani yako. Sawa? Amina. Kwa mwambie asiruhusu uchungu. Mara nyingi nikwambia kitu, vitu vingi sana tunaruhusu kwa sababu ya uchungu na maumivu. Cha sita, msisimko.
Misisimko. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14 mstari wa 6 na 12. Mathayo sura ya 14 mstari wa 6 na 12. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele za watu, akampendeza Herode. Mstari wa 7. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakalofanyaje, atakaloliomba. Binti kaja siku ya birthday ya Herode. Huyu binti ni mtoto wa mke mwingine wa Herode. Akacheza, akacheza, mtoto wa kaka yake. Yaani huyu Herodia alikuwa mke wa kakake Herode. Akafariki, alipofariki Herode akamchukua huyu mke wa ndugu yake akiwa na huyu binti tayari. Kwa binti akaenda akacheza, akacheza, akacheza vizuri sana. Herode akafurahi, akasema, yaani nimefurahi, omba lolote. Msisimko, omba nini? Lolote. Hata tuendelee mstari unaofuatia. Tena mstari anasema mstari wa 7, rudi tafadhali, mstari wa 7. Anasema hata akaahidi kwa kiapo kwamba atampa lolote atakaloliomba. Mstari wa 8 anasema naye huku akichochewa na mama yake akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mstari wa 9, naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake. Akasikitika, lakini kwa ajili ya nini? Ya viapo vyake. Kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru afanyeje? Apewe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mstari wa 10 anasema akamtuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. 11, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mama yake. Mstari wa 12 anasema wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Nini kinachomfanya mpaka Herode anaweka nadhiri kubwa kwamba omba chochote? Msisimko, kafurahi kupitiliza, anasema sema chochote. Alafu mtu anakuja anamuomba kitu ambacho neno la Mungu linatuambia kwamba Herode alikuwa amchukia Yohana na alisikitika sana kwa sababu akashindwa, kwa sababu kuna watu walikuwa wameshakaa nao kwenye ile party na neno la mfalme halirudi, si ndio? Ameshasema, lakini sasa sina cha kufanya. Lakini neno la Mungu linatuambia ukisoma hiyo sura nzima, Herode alisikitika, hakutaka Yohana Mbatizaji afe kwa sababu hakuwa na ubaya wowote na mtu, na nafikiri alimpenda yani. Lakini Herodia alichukia kwa sababu nani Yohana alikuwa anasema, anamhubiria Herode na Herodia, mnachokifanya si sawa, mnamkosea Mungu. Sasa ile anaona huyu anataka kuniondoa kwa mfalme kwenye mahanjumati, kwenye mashitishiti, kwenye vitu vitu. Huyu anahubiri injili zake, huyu anataka kuniondoa hapa. Huyu Herode asije kaniacha mimi. Sasa cha kufanya huyu aondolewe ili mimi niendelee kufanyaje? Kufaidi mambo mazuri hapa katika ufalme. Kwa hiyo alichosema akamwambia mtoto wake, can you imagine unapoteza nafasi hii nzuri ambayo hata ingebidi aombe hata nusu ya ufalme, lakini anaomba jambo la kijinga sana, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Lakini Herode inabidi afanye kwa sababu ameahidi na ameahidi mbele za watu. Kilichofanya Herode afanye ni misisimko tu. Yaani angefurahi akasema, binti yangu nitakupa zawadi nyingine yote, lakini si omba lolote. Haya, wewe sasa umefall in love na mdada wa watu, unamwambia unampa mahadi makubwa makubwa, alafu unamwacha. Ukienda unalipa gharama kwenye ndoa maisha yako yote. Umeshasahau ulimwahidi mtoto watu mavitu makubwa makubwa. Msisimko, nguvu ya Mungu imeshuka kanisani. Watu mimi milioni, mimi 500,000, mimi. Wasema halo, napitaje na hili vuguvugu? Na wewe Shilingi ngapi? Msisimko. Ukirudi nyumbani, hivi ni mimi niliahidi au? Ukirudi nyumbani unajiuliza, halo, hivi ni mimi au sio mimi? Msisimko. Msisimko. Usio mwepesi kusema mbele ya uwepo wa Mungu. Amina. Tunarudi pale pale kwenye Kumbukumbu la Torati 23. Chochote ukiahidi kitatakwa kwako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Msisimko. Unasema ile hapa wenzangu wote wanaahidi, mimi nisipoahidi nitaonekanaje? Umeshaona? Hii ina watu wengi sana inaingiza kwenye mtego. Hebu muamshe jirani yako kama analala. Kuna watu naona wanasinzia. Mwambie oya, amka basi. Tunaongea vitu vya maana hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tunaongea vitu vya nini? Vya maana. Siku hizi nimekuwa siwataji majina. Haleluya.
Amina. Zamani nilikuwa nakutaja, oya wewe acha kulala. Siku hizi nimekuwa siwataji majina. Kwa mwambie jirani yako usilale. Amina. Sasa hizi nilikuwa saa 6:30. Yaani saa 6:30, saa 6 na dakika 18 unalalaje yani kwa mfano? Hutaki kulala. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine misisimko inakufanya unajikuta unaahidi vitu ambavyo hukufikiri. Watu wote wanafanya, mimi nitaonekanaje? Kila mtu anajua uwezo wake. Nikwambie kitu, kila mtu anajua nini? Uwezo wake. Usiahidi vitu. Usimwahidi mtu kufanya kitu kikubwa ambacho hawezi kufanya. Muonyeshe pendo. Fanya kile unachoweza kufanya unavyoweza kufanya bila kujiwekea nadhiri za bila kufikiria. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo sura ya 5, Matendo 5 mstari wa kwanza. Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza. Anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali. Mstari wa pili, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mstari wa 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Mstari wa 4 anasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekisha kuuza thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Mstari wa 5 asema, Anania aliposikia maneno yale akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Msisimko. Mitume, yani kanisa la kwanza, yani moto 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 moto, watu wanauza viwanja, wanauza mavitu, wanakuja wanakaa pamoja kama familia, wanakula pamoja, wanaabudu, wanaimba, wanaabudu. Yaani nguvu ya Mungu inatembea, yani msisimko. Anania na Safira wakasema, ala, tunapitwaje na hii movement? Na sisi ngoja tuenda kuuza. Wakaenda kuuza, lakini pale pale anasema nani, Petro anawaambia sikiliza, ilipokuwa mikononi mwenu ilikuwa ndani ya uwezo wenu. Yaani bado mkiweza kuuza mkasema tuleta party. Kwa nini mje mseme uongo? Kwa wakati mwingine misisimko unaweza kujikuta unaweka nadhiri ambazo huwezi kufanyaje kuzitimiza, na ikakukosti kukuingiza katika kifungo na mateso ambayo hukuyafikiria. Amina. Haleluya. Haleluya. Nafahamu mzee mmoja miaka ya 80 ama 70, nilikuwa mdogo sana. Mdogo sana. Nafikiri nilikuwa miaka kama 7, 8, 9, lakini nakumbuka, kumbukumbu inanijia. Naikumbuka hiyo nyumba mpaka leo. Ile nyumba, huyu baba alikuwa na nyumba nzuri pale mtaani kwetu. Nafikiri ndio alikuwa na nyumba nzuri kuliko sisi sote, kuliko nyumba nyingi pale. Nyumba nzuri, tena nyumba nzuri. Ilikuwa vioo, vimepigwa chupi, naikumbuka. Unajua ile ukiwa mtoto kuna vitu vizuri unatamani eh? Ndio maana gari ikipita, gari ya babangu ile. Nyumba hii, nyumba yetu ile, ile kuna ile. Sasa nyumba tulikuwa ni nyumba ambayo unaitamani katika nyumba ambazo ziko pale kwenye mtaa. Yule baba akaokoka. Alipookoka wakati ndio Upentekoste umeingia, yani na alikuwa Mpentekoste. Pentekoste imeingia hasa. Wakaanza kufanya ibada katika ile nyumba, ibada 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 ibada, msisimko, ni nguvu ya Mungu. Akasema mimi naitoa hii nyumba iwe sadaka kwa Bwana. Naitoa na ama kabisa hapa naenda kutafuta kwingine kukaa. Msisimko. Baba Bwana, rudi, simzaka toa nyumba. Kutoa nyumba hana kupeleka watoto, anakufanyaje? Akatoa watoto wake wakaenda, si wakatoa huko kwa misitu misitu bado. Akahamia huko porini. Akaenda kwenda porini, maisha akawa ya ajabu. Gonga kagonga kagonga, mke akakimbia, watoto akakimbia, akabaki peke yake. Aliteseka, akachanganyikiwa. Alipochanganyikiwa, ndugu zake wakasema, kama ulokole ni huu, kama ulokole ni huu, msituambie baada ya kuokoka. Yeye mwenyewe hata kuendelea na Yesu tena kuendelea, akakata tamaa, akarudi nyuma. Na nyumba imeshafanyaje? Imeshatolewa kwenye kanisa. Yaani imeshatolewa tayari kwa Bwana. Nachosema si kwamba kutoa ni vibaya. Naomba msininoti vibaya. Nachosema fikiri kwanza. Ninatoa nyumba, ninaenda wapi? Ninapeleka wapi watoto wangu na mke wangu? Ninatoa gari, ndio, ndio kuna siku kuna usafiri mwingi, lakini nyumba ukiangalia ni msisimko. Mimi nikwambia kama ingekuwa ni Mungu kweli amemsukuma isingekuwa hivi. Ni msisimko. Sasa wakati mwingine kuna vitu vingi sana watu wanaahidi kufanya mbele za Mungu, alafu baadaye vinawakosa na wakati mwingine hata vinatukanisha jina la Kristo zaidi. Amina. Unaambiwa toa sadaka kujilipua. Can you imagine? Sadaka kujilipua. Unaenda Kawe kwenye mkutano, unakaa Bagamoyo, si ndio? Bagamoyo. Unajitoa sadaka kujilipua yote. Hauna tena nauli ya kurudi nyumbani. Jamani, hebu tuulizane tu.
Nikwambie kitu, lazima hiyo sadaka ya nini? Hiari. Iwe ni hiari. Jamani nasemaje? Iwe nini? Hiari. Amina. Usijilipue. Shauri yako. Usijilipue. Haya, mimi nipo nimekaa pale. Serious, I tell you. Msisimko. Watu wote wanafanya, watu wanafanya, mimi nafanya. Haijalishi watoto wanafanya, haina maana ni sawa kufanya. Amina. Ya mwisho, point ya mwisho kabisa. Lakini mume wangu ananiambia kitu kimoja, nafikiri kitu ambacho kinazungumzwaga. Yule baba ananiambia hivi, Eliza, usifanye maamuzi wakati umefurahi sana ama umehuzuni sana, yote inaingia hapa. Ukifurahi sana usiahidi vitu ambavyo yani vinakuja tu, au ukihuzunika sana usifanye nadhiri. Amina. Lakini cha mwisho, desperation. Uhitaji mkuu, uko katikati ya uhitaji mkuu sana. Desperation. Uko desperate kuolewa, desperate kupata kazi, desperate kununua gari, desperate kufanya kitu, yani una uhitaji, yani ukatikati uhitaji. Uhitaji. Hapa tusome katika Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25. Mstari wa 29. Mstari wa 29. Mwanzo 25 mstari wa 29 anasema, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Mstari wa 30. Anasema Esau akamwambia Yakobo, tafadhali nipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Yaani mimi nafanyaje? Ninazimia. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu, yaani Esau aliitwa Edomu. 31 anasema Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako mzaliwa wa kwanza. Nitakupa dengu, lakini kwanza fanyaje? Niuzie. 32 Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itafanya nini mimi haki ya uzazi? Yaani mimi nataka kufa saa hizi mimi, alafu haki ya uzao wa kwanza itanisaidia nini? Nikifa mimi itakuwaje? Wewe nipe chakula bwana wewe. Kama uzao wa kwanza wewe chukua. 34 hadi sasa 3 akasema, Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Na akamwapia, akamuuliza Yakobo haki, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. 34 anasema 34 oh Nelson. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa chakula, desperation, uhitaji mkuu. Yuko kwenye uhitaji, anasema yaani mimi hiyo hata hiyo ukinipa hiyo mimi hainisaidii kitu. Hiyo uzao wa kwanza kunipa hata hainisaidii kitu. Yaani hata nikikupa haitanisaidia kitu. Madhali mimi ni ile chakula, kwa sababu nikifa hiyo hainisaidii chochote. Desperation. Usifanye nadhiri wakati unakuwa kwenye uhitaji mkuu sana bila kufikiri. Lazima ufikirie vizuri then ndio uweke nadhiri yako. Amina. Mwambie jirani yako, fikiria vizuri. Fikiria vizuri. Kwa sababu utakapotamka, mwambie utakapotamka Bwana ataitaka kwako, na usipofanya itakuwa dhambi kwako. Uhitaji gani mkuu ulionao sasa ambao unakusukuma kuzungumza vitu vingi sana ambavyo unajua ni ngumu kuvitimiza? Esau ilikuwa njaa. Njaa. Akajikuta kwa sababu desperation ya njaa, anaona atakufa, anaona hawezi, atazimia, ataanguka. Anasema akaweka nadhiri ya kumuuzia uzaliwa wa kwanza Yakobo. Na ukienda mbele zaidi ukisoma sura nyingine, ni kweli Yakobo akachukua na akafanikiwa. Ndio, japokuwa Esau naye baadaye alipata baraka za mwisho mwisho kwa baba yake, lakini ilimkosti, hakuwa tena vile, hatajwi tena. Hatajwi tena. Tunaona urithi wote wa kabila la Israeli Yakobo ndo anabeba. Tungekuwa sasa tunazungumzia Esau kama asingefanya hivyo. Unaona jinsi ilivyomkosti. Yaani miaka yote, yani kaondolewa kabisa, kwa out of chapter. Yaani hayupo. Amesema pale Yakobo, mtoto wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tungekuwa tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Esau saizi. Lakini kwa sababu ya njaa, njaa, uhitaji ambao ungekuwa solved mapema. Sikiza nikwambie, mawazo anakuanzia Mungu ni mema sana. Sana. Inawezekana unapita katika changamoto, lakini nikwambie kitu, hiyo changamoto haitakuua.
Wala haitadumu. Anasema japokuwa usiku unadumu sana, lakini asubuhi lazima ifike. Hata katika nchi ambazo usiku ni mrefu, sijui siku masaa 20 na ngapi, lakini lazima kuna pambazukaga, si ndio? Kwa hiyo haijalishi unapita wapi, katika changamoto gani, ninachojua kitu kimoja kwamba asubuhi itakuja. Kwa angalia sana unapopita katika vipindi vya uhitaji mkubwa, unaweka nadhiri gani? Lazima ufikirie kile unachokizungumza, lazima uweze kukifanyaje, kukifanya. Kama 2 weeks ago ama 3 weeks, 2 weeks ago nilizungumza mfano katikati ya wiki, nikasema namfahamu mama mmoja ambaye mama yangu alimhubiria, mtoto wake kiroho mama yangu alimhubiria akaokoka. Yule mama ni mfundi mzuri sana wa kusuka, anasuka nywele sana za nyuzi na za mikono. Hii ndio biashara yake. Sasa yule mama ana neema kubwa sana ya utumishi, lakini kwa sababu maisha anaona kwamba siwezi kuishi, lazima nifanye kazi. Ikatokea kapata changamoto, kupata changamoto, fizi zake zikaanza kutoa usaha. Zikaanza kutoa usaha, alienda hospitali zote na hakupona. Alitumia dawa zote na hakupona. Aliomba maombi yote na hakupona. Serious, ni mtu ambaye namfahamu, nakwambia ukweli. Ilikuwa jaribu kubwa sana. Afu fikiria kwa nini tulikuwa tunaifeel, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kiroho wa mama yangu. Kwa kila mara anakuja kwa mama, niombee, wewe ndio umenileta kwa Yesu. Huyu Yesu mbona mimi anaruhusu haya? Unaweza kuelewa hiyo pressure doje. Kwamba sasa wewe ndio mzazi wa mtu wewe wa kiroho. Kwa lazima afunge naye, aombe naye, amtie moyo. Tunaona yani ile vile anamtia moyo, anasimama naye. Kwa hiyo ilienda, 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 ilienda. Yani ilienda. Ile mama alipita kipindi kigumu sana. Unaweza kuelewa, utoke usaha kwenye mdomo, unanuka, huwezi kuzungumza mbele ya watu. Yani ilikuwa very challenging. Siku moja kaka na akamwambia Mungu, ukiniponya nitakutumikia. Yaani nitapita nyumba kwa nyumba, mimi nitakuwa nahubiri nyumba kwa nyumba nikakutumikia. Bwana we, Mungu sakamponya. Pa uponyaji huu hapa. Mara vitu vimekauka bwana. Mzima. Ha, poa. Ha, Mungu ameniponya. Sasa what is next? Nimemwahidi. Natakiwa nifanye. Akaanza, naweza kuzunguka. Nitasuka saa ngapi? Nitakula nini? Watoto wangu wataenda shule. Mungu atanielewa. Mungu atafanyaje? Atanielewa. Kaendelea kukaa, anasuka watu, foleni imekaa hapo, anasuka asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Amejisaulisha. Unajua kujisaulisha? Kajisaulisha kabisa kwamba aliahidi nini kwa Mungu, kajisaulisha. Nakwambia anasuka watu, anasuka watu, hela zinaingia bwana, hela zinaingia. Ana watoto hawa wawili, wa kike na wa kiume. Peke yao, alafu ni single mother. Huwezi kuamini wa kike alikuwa very bright darasani. Akiwa form 2, kichaa kikapanda bila kujulikana. Amezunguka kwenye maombi kila sehemu. Amezunguka kila nabii unayemjua Dar es Salaam. Ameenda kwake. Akienda anaambiwaje, wewe kuna kitu ulimwahidi Mungu fanya. Akirudi, sasa mimi nitakula nini? Anaendelea kusuka. Wewe kuna kitu ulimwahidi Mungu fanya. Kila anakoenda anaambiwa kuna kitu tunaona, kuna kitu ukianza kufanya kile kitu Mungu atafanyaje? Atamponya mwanao. Nikwambie kitu, kuna vitu tunaweza kuzungumza katika hali ya desperation na ule mgandamizo. Alafu ukafikiria kwamba nimezungumza imekwisha. Lakini nikwambie kitu, wakati mwingine Mungu kweli anakutaka na ndio hicho kana subiri uzungumze ili kiwe. Ili uzungumze tu kifanyike na kiwe. Kwa amka ukafanye kile kitu ambacho ulimwahidi Mungu kukifanya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba nimekuzungumza kwa habari ya kwamba usiweke nadhiri bila kufanyaje. Sina maana hutaki kuweka nadhiri. Hata mimi kuna nadhiri naziweka. Lakini nikwambie kitu, naombaga Mungu kila siku nisaidie kuzitimiza. Na ninakuwa mwepesi sana kuzitimiza. Usizungumze kitu mbele za uwepo wa Mungu bila kumaanisha. Kama unajua huna uhakika, nyamaza kwanza kimya mpaka upate assurance. Amina. Usikie amani kwamba naweza nikatamka hiki kitu najua Mungu atanisaidia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema point ya kwanza ni nini? Si mlikuwa mnaandika? Nimesema point ya kwanza nini? Ya pili, ya tatu, ya nne, ama pressure. Ya tano, ya sita, ya saba, desperation. Nijipigie makofi. Mbona kama umaanishi? Au mmezoea kwamba mpigie tu Yesu makofi. Leo nasema jipigie makofi. Amina. Usiweke ahadi yote kwa sababu ya hofu, ya kupoteza, ya kukataliwa. Usiweke. Usiweke ahadi yote kwa sababu ya mashaka. Usiweke ahadi yote kwa sababu hauamini, ya kutokuamini. Usiweke ahadi yoyote kwa sababu ya migandamizo. Mtu anakulazimisha, anakuambia usiponioa najua, usiponioa, usipoolewa na mimi, mimi najua, mimi naenda kujiua. Hey, atakufa mtoto wetu, ngoja nimuoe. Hiyo ni indication tosha kwamba sio mtu sahihi.
Sio mtu sahihi. Yaani kila mtu nioe, nioe, tuoane, tuoane, fanya hiki, fanya, anakupressurize. Jua kuna tatizo hapo nyuma. Usifanye chochote kwa pressure wala kwa nini, kwa mgandamizo. Usifanye chochote kwa na maumivu. Unapita katika maumivu makali, tulia. Lia, galagala. Mwambie Mungu, usifungie kinywa changu kuahidi kusema chochote. Wacha nilie nigalagale mpaka uchungu upungue uishe. Alafu nikiwa na akili timamu kabisa nitaweka ahadi. Amina. Haleluya. Usifanye kwa msisimko na usifanye out of desperation. Haleluya.